Unanichekesha kweli. Eti ananinyima unyumba. Kwa huduma gani unaitoa mpaka akupe unyumba? Unyumba wanapewa watu wanaotoa huduma na wanaojali haki zao, sio wewe. Na kwa swala hilo usilitegemee katika maisha yako kama utapata unyumba kwa mtoto wangu kama umtendei haki.
दिन गुजरता है मजबूरी में, जिंदगी तुझसे हार नहीं मानूंगा। तेरे जख्मों को भी मैं प्यार बना लूंगा, तेरी हर ठोकर को दुआ।
Gumbo, mara kadhaa nilikwambia kuhusiana na kuachana na mke wangu, lakini bado ukaita jeuri na dharau. Sasa hayo ndo matunda uliyoyapanda, na nikwambie tu kwamba hautaweza kupona kamwe. Bora ufe uelekee kuzimu huko, nipate kuenjoy na mke wangu. Shenzi mkubwa.
रातें कटती है आंसू में, दिन गुजरता है मजबूरी। मैं चला था सपनों के सहारे, रास्ते में गम मिले हजारों नजारे, जिसे चाहा दिल से वो दूर चली गई, मेरी दुनिया जैसे खामोश हो गई। रातें कटती है आंसू में, दिन गुजरता है मजबूरी में, जिंदगी।
Zedi mwanangu, kama nilivyokuambia, huyo mwanamume najua kwenye nafsi yako hayupo kabisa, na hilo mbona nalitambua. Lakini sasa inabidi umvumilie tu hivyo hivyo. Kwa sababu mimi mama yako nina vikundi vyote vinataka hela. Sasa ukija ukiachana naye yule sasa hivi, unafikiri dunia itaniangaliaje? Watu watataka hela zao, mimi nazitoa wapi? Hapa tamia sina. Wewe mvumilie kwa shida na raha, kwa sasa hivi kaa naye. Umesikia Zedi?
Yaani mama, ni vile tu ujue. Yule mwanaume kwanza hana hela. Pili, hata kuoga kwake kazi. Basi bora hata anaoga. Na mswaki pia unamshinda. Mama kweli.
Zedi, mimi nalitambua hilo. Yule pale yani tumefanya vile ili mradi tu ipite. Sasa hivi ukija ukiachana naye yule mwanamume, mimi jamii itaniangaliaje? Mimi nalitambua sana kama yule mwanamume ni maskini. Tena maskini maskini kweli kweli. Wewe mwanangu una hadhi ya kuolewa na mwanamume ambaye ni mbeba maji. Mtu anajuta maji mtaani nitaka kuoe wewe. Lakini tulilifanya lile jambo ili mradi lipite. Sasa ukitaka kumwacha sasa hivi mimi nitaangaliwa vipi na watu? Usinivue nguo mwanangu, vumilia kwanza.
Yule mwanaume kwangu mimi si chochote. Sijampenda, simpendi na sitokuja kumpenda. Yaani bora hata angekuwa na vile vigezo vya kunishawishi, nikashawishika. Hana.
Changamoto za vikundi zetu tunavijua, lakini sio kama uelewi, unaelewa vizuri sana. Kuna masharti kule. Kwanza kama ukimwezesha mtoto anatakiwa kae miaka hii 3. Kama akikaa chini ya hapo, basi mali zako zote zinataifishwa. Haya, hichi kijumba kikija kikichukuliwa au kimeuzwa, kimepiga mnada, mimi nitakuwa mgeni wa nani mwanangu? Au wewe ulitambui hilo?
Mama, ni kwa heshima yako. Mimi nitaendelea kuvumilia.
Lakini sidhani.
Nimefurahi sana mwanangu kusikia hivyo. Yaani nimefurahi mpaka nimefurahi.
Olúwa wa, a kì í bẹ̀rù. Sátánì ti ṣẹ́gun, ti ṣẹ́gun. Nípa ẹ̀jẹ̀ ìdájọ́, nípa àdúrà wa. Àwọn akíkanjú ìlú dúró, a kì í ṣẹ̀yìn. Olúwa wa, a kì í bẹ̀rù.
Inabidi ule ushibe, usitumie hizo dawa bila kula. Fanya sana mazoezi, si unajua tena. Usije ukarudishwa tena hospitali pale ikawa kipengele. 1 mara 3, hizo zingine 2 mara 4. Haya, asante.
Ila wewe mdogo wangu, naomba I'm sorry. Unajua jana sikuwa sawa kabisa. Yaani jana kichwa changu kilibasti. Alafu na vile ulivyokuwa unanifokea na kama ulikuwa ni confuse. Naomba unisamehe.
Sawa dada, mimi nishakusamehe toka jana.
Unajua ni ndugu yangu, kipenzi changu, tuko wawili kama macho. Hata nikukwaze. Sema dia. Au mimi nilikuwa na mistake. Nilikuwa na shida kama 150,000 tu. Unisaidie. Maana huu mchezo unaniendesha. Unanipa pressure. Maana kuna mtu kachukua pesa alafu mpaka leo simuoni. Alafu jina hili yule dokta akaniambia pesa yake nitakalipie kodi. Yaani sielewi, ndio maana tunakuwa na tempa kama nina visukari. Naomba nisaidie mdogo wangu.
Hivi dada, wewe mshahara unaopata unapelekaga wapi?
Unajua dia, usichokijua. Sawa na usikuagiza. Yaani mimi nikipokea tu ule mshahara, atakupiga simu kuna sare. Atakupiga simu mchango. Unapiga simu kuna birthday, unapiga simu kuna party. Ila kuna kunyuka hata sielewi langu mimi nakuendaga wapi, sielewi. Naomba nisitiri mdogo wangu. Hivi mimi nazalilike na wewe upo.
Dada sikiliza. Tuache masiala, hii hela nikikupa naitaka. Mambo ya kunizungusha zungusha kama njia za mkato sitaki. Tutagombana.
Hata usijali kipenzi changu, kidogo changu mwenyewe viudi vingi vishedo nini? Yaani kwa mimi nakupenda. Ndio maana pale hospitali ukiwa ukifanya majungu sio, oh, hospitali moja wanafanya kazi tuna ndugu. Awakazia. Jazi mdogo wangu. Najua wewe mzuri. Leo sina mgeni kwa shoga yangu chukizigo. Si unajua?
Usinisifie sana, ngoja nikuite.
Ndio, kwanza ukicheka vi fulani basi nifanyie hivyo. Alafu leo usijali. Napika mimi.
Leo unaingia jikoni? Tuombe Mungu hiyo gesi isilipuke. Ngoja nikuletee hiyo hela.
Òkùnkùn. Àwọn ọmọ bẹ̀rù àwọn bàbá dúrà.
Ila mje kuongea. Jamani mje baba ongera. Mimi tu kidogo hapa mdomo pesa za nyuma wewe mzima.
Àwọn ẹ̀mí búburú ń kiri lọ́nà.
Umepoa. Bosi una baya.
Ṣùgbọ́n Ọlọ́run sọ pé má bẹ̀rù. Àpò orúkọ Jésù sókè. Ilẹ̀ mi òkùnkùn sá lọ. Olúwa wa.
Nimepata malalamiko yako kwamba wewe haumjali mwanangu, haumthamini na hautimizi wajibu wako. Hivi wakumpa 500 kweli mtoto wangu? Hivi unadhani hapa mtaani kote kuna mtu atakayekutaka mtu kama wewe? Mbeba maji.
Mama, huu ndo uwezo wangu.
Si kana kwamba sipendi kumhudumia mwanangu. Ni swala la muda tu mama yangu, naomba anivumilie.
Sasa kwa taarifa yako, mimi kila ninayemuozesha anatakiwa nilipie marejesho kila wiki 15,000. Hivi kwa hali hiyo uliokuwa nayo utaweza kweli kunilipia rejesho wewe? Yaani hiyo ni changamoto. Naomba ujitahidi kama mtoto wa kiume umhudumie mtoto wangu. Sijui umenielewa au unanitolea tolea macho tu hapa.
Nimekuelewa mama, lakini si kana kwamba namtesa. Na yeye pia kuna wakati anitendei haki, ananifanyia unyama.
Akutendei haki kivipi?
Ananinyima unyumba.
Unanichekesha kweli. Eti ananinyima unyumba. Kwa huduma gani unayotoa mpaka akupe unyumba? Unyumba wanapewa watu wanaotoa huduma na wanaojali haki zao, sio wewe. Na kwa swala hilo usilitegemee katika maisha yako kama utapata unyumba kwa mtoto wangu kama umtendei haki.
ZINDAGI तुझसे हार नहीं मानूंगा, तेरे।
Mariam,
Abe,
nimekuita hapa unisaidie kitu rafiki yangu.
kitu gani hicho?
Yaani maana hapa yani mimi hata sielewi. Yaani hapa nilipo yani sipo sawa kwa kweli.
Niambie tu, usiogope.
Si unakumbuka nilikwambia kwamba mimi na mahusiano na Sam?
Ndio nakumbuka, kwani sasa hivi mmeachana?
Yaani sijui hata nianzie wapi kukuambia shoga yangu.
Niambie tu, usiogope.
Alafu Sam nimetembea naye zaidi ya mara 4. Na kuna tetesi hapa mtaani nazozisikia kwamba kaasilika.
Ameasilika? Sara, ni bora uende ukapime ili ujue umepata au haujapata. Kama umepata uanze dozi, na kama itajulikana kwamba hauna basi utulie, afu uachane na huyo mwanamume.
Nikapime. Si nitakufa kwa yani nitakuwa kichaa kabisa.
Hamna, ni bora tu uende ukapime. Kwa maisha haya sasa hivi haya itakukosti.
Ìlú àsunkún òkùnkùn.
Kumbe Meli unitakii mema. Hilo swala la kupima mimi siwezi.
Àwọn ọmọ bẹ̀rù, àwọn bàbá dúrà.
Naweza kwenda kupima huko nikafa na pressure kabisa.
Kwa maisha yetu haya sasa hivi kujua afya yetu ni muhimu.
Àwọn ẹ̀mí búburú ń kiri lọ́nà. Ṣùgbọ́n Ọlọ́run sọ pé má
Sawa.
Fanya hivyo shoga yangu.
bẹ̀rù.
Sawa, asante.
Àkórúkọ Jésù sókè, ilẹ̀ mi òkùnkùn sálọ. Olúwa wa, a kì í bẹ̀rù, Sátánì ti ṣẹ́gun.
Wanangu, nimewaita hapa tuzungumze. Nimeshaongea na mumeo.
Mama bwana, mimi sio mume wangu.
Baba, nimeshaongea na mwenzio na ameshanielewa. Naomba ukatimize majukumu yako yote. Na wewe Zedi, ukamheshimu mumeo. Huyu ni mumeo. Ukamheshimu, anachokitaka umtendee. Sawa mwanangu?
Hebu mwangalie kwanza. Hebu muone ile nguo unajua ina muda gani mwilini?
Alafu hizi nguo nazikumbuka. Siku ile nilomuita alikuja amevaa nguo hizi hizi.
Sasa baba, nawe jitahidi basi kwa usafi usafi kidogo, huo unafuafua hata nguo. Eh? Jiweke smart smart basi na wewe baba. Usijiachie sana. Sawa?
रातें कटती है आंसू में, दिन गुजरता है मजबूरी में। जिंदगी तुझसे हार नहीं मानूंगा, तेरे जख्मों को।
Afadhali nimekuona. Nataka nikupe salamu. Kampe salamu huyo mumeo. Ukamwambie mimi sio sawa na wanawake ambao wameozewa kwa mtaani kuwapiga piga makofi. Mambo yake ya kuwapiga piga makofi, hii namba nyingine.
Zedi, utakuwa umemwanza mume wangu. Mbona mume wangu mimi hayuko na tabia hizo? Itakuwa lazima tu umemkorofisha.
Nimkorofishe kwa lipi? Huyo kinyozi? Yes, kinyozi tu kama vinyozi wengine. Eh? Ana hela gani mpaka mimi za kwenda kumkorofisha yeye?
We, samani, usinisemee mume wangu. Kwani wewe muuza maji yeye ana nini?
We koma wewe. Mimi naongea bei za muuza maji hapa. Alafu sikia. Muuza maji mimi sio mume wangu.
He, makubwa. Unamkataa mume wako hadharani?
Kwani unielewi? Udugu utakufa.
Hatari.
Nimekwambia sio mume wangu.
He, kweli dunia imefikia mwisho. Yaani mtu anamkataa mume wake hadharani. Makubwa.
Mama, mke wangu sasa hivi amekuwa tofauti sana. Na nimejitahidi sana ili swala kukaa nalo. Nikasema labda atabadilika, lakini naona bado. Mpaka nikapata ujasiri wa kuja kwako na kukuelezea changamoto zake. Nahitaji awe kama zamani alivyokuwa.
Kwani baba, hilo tatizo limeanza lini?
Mama, hili tatizo limeanza muda mrefu sana. Lakini nilificha tu kwa sababu naogopa. Na ingekuwa mapema mno. Na ndio maana nikasubiria kwamba labda atabadilika, lakini naona hapana, habadiliki kila siku. Kuna vingine siwezi kuvisema hapa, nitakuwa kama nakukosea heshima mamangu. Yaani nafikia hatua mpaka mke wangu ananinyima. Mama, mke wangu mimi nakaa naye sio mara moja, sio mara mbili. Lakini swala la kunielewa, hapana, nielewe. Najaribu kumwambia mke wangu usifanye hivyo, kuwa hivi. Mbona upo tofauti na wenzako wote? Lakini Jessica hataki kubadilika. Sijui nifanyeje mama. Naomba unisaidie.
Sawa baba, nimekusikia na nimekuelewa vizuri sana. Ila babangu, naomba utusamehe sisi. Kwa sababu haya matatizo mimi sikuyatambua kwa muda mrefu. Na laiti ningeyajua kwa muda mrefu, mbona sasa hivi ingekuwa imeshaisha. Lakini akijaribika kitu, mimi Jessica mtoto wangu nitamuita, nitakaa naye, nitazungumza naye ili swala litaisha. Kuwa na amani kabisa baba.
Mama, nitashukuru sana. Nitashukuru sana sana sana. Kama endapo atakaa kwenye mstari. Wallahi mama, sijui hata nikulipe kitu gani.
ZINDAGI तुझसे हार नहीं मानूंगा, तेरे जख्मों को भी मैं प्यार बना लूंगा।
Wanangu nimewaita kama nilivyowaambia. Dadangu anaozesha mtoto wake.
Kwa hiyo hapo kinachotakiwa mchango. Kwa hiyo mimi nahitaji kwenu mchango kama watoto wangu wote wawili. Sijui mmenielewa?
Mama, mimi kibinafsi yangu kwanza nikutoe hofu. Wako nao na unatamba nao. Kwa hiyo mimi nitatoa shilingi 70,000 na mke wangu atatoa shilingi 70,000.
Wow. Baba, kwa maana hiyo wewe 70 na mkeo 70. 140,000 hiyo. Hey. Haya, baba naye nakusikiliza.
Mama, mimi kutokana na hali yangu chochote nikipata nitatoa.
Hapa inatakiwa 50,000. Sasa unaposema chochote baba, mimi nikuelewaje?
Unajua ndugu yangu, ungefunguka ingekuwa vizuri. Unajua wanasema kwamba miguvu ukweni, hizi ndo sehemu za kuonesha ubavu. Wewe ungetaja kiasi, ina maana hata kama kimepelea mimi ningeongeza.
Kusema kweli mpenzi wa Mungu, siwezi kuigiza uhalisia wangu.
Mama, mimi sasa hivi natakiwa nitoke niwahi kwenda kazini. Sio mkaaji sana, ila ningependa nikupe hii kiasi kidogo hichi.
Asante baba.
Usijali.
Nashukuru sana.
Usijali.
Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwenye kazi zako baba.
Usijali.
Mungu akujalie ulipotoa akuzidishie.
Asante sana. Sheikh, zungumza, umepewa nafasi unakaa kimya. Chochote chochote kitu gani? Mama.
Aya baba, karibu.
Asante sana.
Haya. Mwenzio ndo huu mwekundu katoa. Najipepea. Haya. Na wewe unaniachaje?
चला था सपनों के सहारे, रास्ते में गम मिले हजारों नजारे, जिसे चाहा दिल से वो
Nipo kama nilivyokuja.
Ha? Tatizo hilo.
रातें कटती है आंसू में, दिन गुजरता है मजबूरी में।